Hello guys, welcome to our YouTube channel. We go by the name @the_caretaker. Please subscribe, like, share and comment to our videos. So leo tunawaletea a podcast about the TBT. Vitu zenyewe, as in vitu zenye tulikuwa tunapitia utotoni na tunaona kama wazazi wetu wanatukazia, like wanatuambia ni kama the don'ts. Wanatuambia tusifanye hivi but hatupei a specific reason as to why hatufai kufanya hizi vitu. Si ndio majamaa?
Yeah.
Sa ni kama mimi nilikuwa mdogo, si unajua saa mimi ni wa huko hivyo. Unajua watu kaa sisi hatufai kusema ati tunaenda ushago kwetu, si ushago kwetu. Huyo ni huko ndo kwenyu.
Huko ndo home.
Huko ndo umetoka, si ndio?
Mm.
So sisi tulikuwa huko hivyo wenyewe tumetoka ushago kama mimi like unaambiwa na mzazi usiende kuswim kwa mto.
Mhm.
Statement yake inaishia hapo hivyo. Unajua mzazi akikwambia usiende kuswim kwa mto maybe
Tabebwa na maji
utabebwa na maji, hiyo is a valid reason. But mzazi anakuambia usiende kuswim kwa mto.
kwa mto.
Wewe unaenda kuswim kwa mto, unashinda the whole day, shinda umeparara the whole day. Unaona? Unaingia kijani sasa ukiwa as in umeparara, uko njaa, sijui nini, unaenda unachapwa. Ukichapwa ni kaa tu kwa tunasikia vizuri, sijui like au
Ah, hiyo inaonyesha kichapo si dawa.
kichapo si dawa, unaona? Like unachapwa yet next weekend pia unaingia kwa kunini.
Eh, huwezi change. Uko hapo. Eh.
Ni tulikuwa tumezoea kuchapwa, unacheki. Ilikuwa kazi nika kwa mtoto ni kuchapwa, unaona?
Mm.
Like utachapwa.
So I think hapo ndo wazazi wetu wanakosea. As in unatuchapa na utuambie reason yenye unatuchapa ni gani, unaona?
Lakini by the way ilikuwa mbaya juu tunaambiwa usitoke hapa. So ameenda place fulani hivi ametoka, usitoke hapa oh. Sasa unashangaa nabaki nyumbani kufanya nini peke yangu, unaona?
Sasa unajua
Hadi huwezi enda kucheza. Kwa mbaya.
sasa mimi nafikiri aje kuna vitu zingine tulilearn huko hivyo, kwa hizo vitu zenye tuliambiwa tusifanye na we learn some skills.
Mhm.
Kama mimi mzazi wangu hajawahi nipeleka swimo. So unaona nilijulia kuswim kwa, so unaona kama hiyo skill ya kuswim singewahi ipata.
Kwa mto. Ungeijua.
Secondary kwa hiyo mto tunaenda tunatega tusamaki tudogo tudogo na tunapika.
Mhm.
Hata kama maybe tunaiba kiberiti tunaenda tunapikia kwa hiyo mto, unaona?
Pika. Mm.
Like tushapikia kwa hiyo mto na tukakula, unaona?
Yeah. Mm.
Like inakuonyesha maybe inakupea sijui ni ukweli ama ni inakupea zile skills zenyewe maybe unaweza survive kwa ina situation yenyewe huwezi pata home. As in kama uko karibu na home, maybe tuseme kama venye unasikianga sijui oh ndege ilianguka place fulani watu wakaachwa kwa msitu waka survive.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So meaning mtu kama huyo akiweza enda maybe apate nini kaa hiyo anaweza jua kusurvive.
Kusurvive, eh.
Juu unajua number one, wild fruits zote unazijua.
Mhm.
Aya, unajua kama saa ni hizo kutega hizo tusamaki tudogo tudogo. Kuoga hautakosa juu of course umezoea kuoga kwa utaona kama ni kitu ati awkward. Juu unajua kuogea kwa stuff kaa hizo.
Yeah. Kwa mto.
Sasa wewe ni gani yenye unaonanga like mzazi alikuwa anakukazia but you feel it's good.
Mm.
You feel like si mbaya, as in si mbaya vile.
It's good.
That extent.
Eh, ni assignment. Ushai kuja hivi unatoka shule, unasema wacha ni watch. Kulikuwa na hizi vipindi zilikuwa zinakuja za saa 1 kina Machachari wakati. Unasema wacha watch, wewe unaambiwa wewe hapana, enda bedroom, toa kitabu, fanya assignment na usome.
Fanya assignment.
Sasa namwambia hii kitu inakuja 30 minutes peke yake na unataka kuwatch tena ile nisome. Haizi sikia. Haikuwa mbaya sana. Like ilinisaidia at some point, lakini hiyo wakati ndo ilikuwa nilikuwa naona nafinywa sana, yani inanipeleka kwa kona hivi. Ilikuwa mbaya.
So as on your side uliona kuna ile advantage yenye like kwa usipowatch hizo vipindi ukifanya homework unasaidika in a certain way, in one way or the other.
Mm. Eh, eh.
Si ndio? Sasa mzee, ni gani yako yenye ulionanga like ulikuwa unakaziwa but haifai kukaziwa ama ni mbaya ama ni nzuri?
Okay, so like mimi nasema ya homework na like experience watu wengi sana.
Mhm.
So like mimi yenye ilini hit na bado ingine inani hit by the way. Ni ile fulani tuseme uko home, wacha home. Alafu ni ile like conscience yako inakwambia ah, hapa ni kuchafu. Acha nifagie ama vyombo ni chafu.
Fagia.
Acha
Wash.
Osha.
Ama nyumba ni chafu, acha nioshe. Saa umefikiria tu saa hii mzazi wako anataka tu out of nowhere. Hii kitu bado nadhani pia saa hii bado inapata tu watu. Anakuja tu out of nowhere, anakuja anasemaje ati na uoni nyumba ni chafu, si uoshe. Umejiambia utaosha hadi uko ready kuosha. The moment umeambiwa ati uoshe, mood inapotea. Maana nimedanganya.
I know ni kweli.
Hiyo nayo ni ukweli.
Maybe hadi uko ready, sijui umejitolea something.
Lakini kama ungeambiwa ungeosha. Si ungejua yes ni chafu lakini
Ah ah, like nimejitolea, like niko ready.
But unaona kuna ile
Maybe hadi maybe nimeweka hadi maji hapo, nikaweka hiyo rag hapo.
hujamwambia utaosha.
Sasa ndio nataka kuanzia, ndio sasa kusemaje? We na ukumbuke kuosha huko ama nakuongezea kazi. Huko chini ya kiti, huko toa uchafu yote.
Chini ya kiti huko hivyo, sijui hujaosha, fanya aje.
Kwa viti huku chini, unakumbuka huku chini? Toa kote like hey, hey.
Ilikuwa mbaya.
Eh, mi hiyo nao fuck.
Mimi ingine nayo nilikuwa naona hiyo nayo, lakini ilikuwa inafanya tukae kama ni bushmen. Like si tunaenda kwa kichaka ile time tumeenda kuchunga, because hizo enzi kwetu tulikuwa tunachunga na si kama siku hizi. So napata tumeenda kwa kichaka. Tukaenda kwa kichaka, si of course mnapanda miti huko hivyo, si mkipanda miti actually ndo mnapata view ya mbuzi ama nini ama ng'ombe vizuri, si ndio?
Eh.
So napata hiyo time ndo mnapata view vizuri. Kwa kichaka as in tunaweza kujenga hizo nyumba, as in maybe kama ni juu ya mti hivi tunajenga keja, as in kanyumba hivi tunakatakata ni matawi then miti mnalalisha hivi mnatengeneza kakeja, as in mnaweza ni like kukua creative, mnatengeneza place hivi mnaweza chill chill hapo hivyo mkichunga mnaangalia mbuzi huko venye zina roita rota huko hivyo.
Pata eh. Nani?
As in hiyo kitu inakuonyesha hadi ukienda maybe kwa msitu mahali ukose like place ya kulala, kuna venye unaweza maybe sculpt ka kitu hivi tu uingie ndani, si kulala tu.
Eh.
Unajua ukilala hivi chini wanyama wataona kama pia wewe ni mnyama mwenza. But time uko creative unatengeneza ka kitu at least wataona wewe si nini.
Lakini Coming hapo kwa kwenda kulisha nini mbuzi na ng'ombe, ilikuwa mbaya. Saturday unasikia kuna football imeshika hapo kwa uwanja lakini huwezi achilia ng'ombe ziende nini.
Manzi. Huwezi achilia ng'ombe, ukiziachilia ziende kwa wenyewe kwa shamba kukula,
Ai, like that.
jioni pia unapata kichapo yako.
Kwanza unapata ripoti ilifika hadi huko uliachilia ng'ombe.
Inakuwa vibaya sana.
Lakini hiyo stuff yenyu ya kwenda kulisha wanyama.
Ehe.
Bili mi like personally mi si experience kaa hiyo.
Wewe ni wa town.
Ah, ah,
Tena town.
Wewe ni wa town.
ni introvert.
Ah, introvert gani?
Ni introvert.
Unaweza ambia mzazi that wewe ni introvert. Toka.
Nikuulize kama okay, like sisi hatuko like tunaishi kwa hatuko na mifugo hiyo time.
Eh. Eh.
Alafu mchezaji tuko peke yetu.
Oh.
So napatia mambo ya kujenga like kujenga hizo nyumba unaweka sijui matawi sijui aje. Mi yangu ni experience ndani ya nyumba.
So unaona pia mimi hiyo stuff tulikuwa tunafanya pia home. As in tukirudi home, si kuna ile time yenyewe like mmerudi home.
Mm.
Sasa alafu unajua setup ya ocha mko na mashamba bigi bigi, unaona?
Eh.
Like mnaenda maybe mnapata tumiti. Mnakuja na ni kwa compound bado mnafanya tu shelter tu vitu hivi tu structures. Maybe unaitanga bogi yako mnatulia huko, though si ati unaweza lala hapo hivyo. Ni ile tu mchana mchana mnatulia tulia hapo hivyo.
Eh. Mm.
Ah, mkikaa kidogo mnapata matawi imekauka hamwezi tulia hapo. As in, pia hiyo ya nini unapata mnaweza set ka nini. Sasa ingine nayo yenye ilinibore zaidi yenye ulikuwa unapata kuna mori fulani hapo hivyo, sijui alikuwa dada yake ilikuwa gani.
Mm. Mm.
As in alikuwa tunaenda anatuambia twende kwa shamba. Si kwa shamba, kwa kichaka.
Mhm.
Then kwa kichaka si nyonde zinakuwa nyingi huko hivyo.
Eh.
Mm.
Aya, si nyonde zinatengenezanga tunyumba.
Eh.
So jamaa imagine alikuwa anatuambia ati twende kwa hizo tunyumba, tutafute mayai me hizo ya hizo nyonde, anachukua anaweka mahali.
Mm. Mhm.
Chukua anaweka mahali ati anaenda kuzipika. Hizo stuff mimi sijai onja stuff kaa hiyo.
Hujawahi kula?
Juu sasa mayai ya nyonde pia wewe unaweza kula.
Kuna hii nyonde kubwa.
Ah, si hiyo kubwa pekee.
Kuna hii njiwa.
Ni hizo kubwa, hiyo dove ya kichaka, utu tudogo, unapata kama yai hadi kana treni.
Eh.
Sasa aka kama yai inakaa kama ka lizard.
Na kaile ya lizard. Imeka
Sasa aka kama yai pia unaweza kukula kweli. Okay, kuna zile mayai zenye ni za hizo ndege za kichaka but unaweza kula kama hii kanga.
Mm. Kanga, eh, kanga.
Kanga unaweza kula na hii ingine inakuanga sijui ni kazini ya kanga, sijui vile inaitwa. Hiyo tunaitanga huko in Greek tunaitanga mkwadhi.
Mm.
Hiyo sasa yenye ina Kukimbia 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 chini ya nini?
Na chini hivi.
Eh, na chini maybe, but huwa ina fry pia. As in, kama hizo hivyo unaweza zikula, unaona?
Unaweza kula.
Lakini sasa ati kale kanyonde ka nje, kale kana imbiango kale kaimbo. Bado unajua kaimbo?
Ndio kaanzia na kajua.
Kale kanyoni kaja, kanyoni kaja kagwire thĩ na mĩtheko.
Ndio.
Unajua hiyo?
Eh.
Hebu tuimbie.
Like kuimba ndo kitu ya mwisho unaweza fanya kwa hii dunia. Hiyo ndo najuanga.
Hadi msupo huwezi muimbia.
Hiyo ndo kitu ya mwisho.
Zinakuja tu na base.
Then kuna ile yenye ni obvious. Sisi wote najua tuji experience pale utotoni.
Eh.
Ile ya karungurungu.
Karungurungu, eh.
Ile cha baba na mama.
Eh. Nacho pitia, mimi nimepitia.
Ama wewe hujai? Wewe ulikuwa una act kuwa mtoto, baba ama anko?
Mimi nimechukua roles mingi.
Ni gani yenye ilikuwa inakunai sana?
Ah, personally ni ya kuwa baba.
Eh, hiyo ilikuwa nini? Hiyo ilikuwa dream.
Sasa hebu nikuulize.
Hiyo ilikuwa dream hadi before anze game.
Ona,
Eh?
Mwanza hiyo karungurungu. Hiyo ndio ilikuwa dream.
Unasema leo mimi ndo naekwa baba.
Eh.
si unaona uko baba ni kumaanisha automatically uko na
Eh?
Power.
bibi, uko na bibi. So hapo mnapiga hadi harusi, najua mmefanya harusi ama mjafanya?
Ah, mimi nayo sikufanya harusi hiyo.
Harusi nayo.
Ai,
Sijui ni sura yangu ilikuwa inakaa vibaya ama ni nini, ama ni venye nimelelewa place kuna ndume pekee. But okay, ni venye watoto pia hawakuangi na open minded, open mind.
Eh.
Nilikuwa nafikiria pia tukiwa wadogo, kwani si unakuanga na single fathers?
eh,
Mbona hiyo tukicheza cha baba na mama, mbona hakukuwahi kuwa na single father ama single mother?
Eh. Hatukuwa ni single father.
simwangalie aim ilikuwa gani hapa?
Lakini yetu shaikuwa hivyo. By the way, yetu
Eh?
Aim.
shaikuwa na single mother na mimi kwa mtoto hiyo day.
Eh, eh.
Sasa tuliona tulikuwa mimi, mori wangu na msupa hapo neighbor tu.
Mhm. Mm. Mm.
Eh, tukaonaje? Wewe unadai kuwa baba, mimi nadai kuwa baba.
Mm.
Si wote tuko watoto.
Mkaona wewe nyote mkiwa watoto.
Si wote tuko kwa watoto.
Kama mlinyonyeshwa?
Ai, vibaya sana.
Si na mlinyonya nini?
Ah, hiyo siku tulikunywa protein.
Eh.
Maziwa ni vitamin ama protein hiyo?
Maziwa ni nini?
Protein.
Zote.
Zote.
Eh?
Zote.
Ah, eh, maziwa ya ng'ombe ni protein, but maziwa ya mama hukuwa na nutrients zote.
Maziwa ni protein.
Lakini sasa
Eh, lakini mi nadhani ni protein.
anyway hatujui kwa sababu sisi
Kwani lakini vile mlikuwa mnasema hiyo day ni kunywa ng'ombe.
Ulikuwa ya ng'ombe?
Eh, leka.
Oh, lakini sisi hatuwezi jua inakuwa na nini juu si ati sisi tushanyonyesha ama tuna plan kunyonyesha maybe in future, ama una plan kunyonyesha?
Ah.
Eh. So alafu ni hiyo chama, alafu mi kuna game nyingine pia tulikuwa tunacheza on childhood, but ni circumstance, yes, ilikuwa tulikuwa watatu, mimi na mamuri wangu wengine as in wawili, so tulikuwa watatu.
Watatu.
Ni tatu.
Sasa tulikuwa watatu, mimi ndo niliwekwa sijui kama mwizi, sijui ni sura yangu ilikuwa, unajua of course mwizi lazima akuwe anakaa vibaya, so maybe ndo maana nilichukua hiyo role ya
Eh,
Mtu anaweza kupiga.
mwizi, eh?
Mtu anaweza kupiga.
Then role hiyo ingine ilikuwa polisi wawili, so unajua polisi lazima wakuwe mwizi akuwe mmoja.
Wengi.
Sasa wananishika, sasa ni mimi nilikuwa hivyo mwizi, naiba mapesa hivyo, then wananishika, wanani ile ya zile wananifungia kwa cell. Then kidogo kidogo wananiachilia. Sasa huu best yangu yeye alikuwa mtu mkubwa mkubwa kidogo, but sasa polisi mwingine alikuwa mtu wa akili kidogo, as in, okay, akili pia ilikuwa kidogo, alikuwa mdogo mdogo kimiaka pia.
Mdogo.
Sasa jamaa alikuwa anauliza aje, sasa wewe tunashika mwizi tunakaa tunamwachilia. Sasa kwani tunashinda kazi ya kushika mtu mmoja? Sasa na yeye jamaa understand that wasiponiachilia hawatapata mwizi mwingine wa kushika.
Akushika. So wewe pekee ndo mwizi.
Sijui kama mimi pekee ndo mwizi, hakukuwa na mtu mwingine angekuwa mwizi.
hakukuwa na mtu mwingine,
So na bado mimi tu ndo nashikwa, naachiliwa, nashikwa, naachiliwa.
Unashika. Unaachilia.
As in, sijui, mi childhood naonanga ilikuwanga tu tamu.
lakini by the way ilikuwa tu tamu. By the way, hiyo
Childhood iliharibika pahali. Childhood yangu nilikuwa nimeenda place fulani mbali mchana hivi, nilitoka asubuhi saa 3. Sikuwa nimetoa sweta. Kufika huko mimi nikaenda nikasahau sweta kwenye nilikuwa nimeenda, ilikuwa ka event kidogo hivi. Ilikuwa about 3 kilometers. Sasa tunaenda tukiwa wengi pole pole, tunaenda pole pole. Kurudi nyumbani, madhe akatoka job. Akasikia nimeitwa. Kaulizwa iko wapi sweta? Unaona? Hapo ndo nikauliza sweta gani?
Wewe mwenyewe ukumbuki uko na sweta.
Eh, asubuhi akaniambia asubuhi aliniacha na sweta. Aliniambia lazima niende.
Sasa ni saa 3:30 ndo inaelekea huko. Place yani nani huko saa unaona ushago. Sasa hadi kitu ni ya kustua huko si ati utapatana na watu, unaona? Kuna wanyama. Na kuna ati
Wanyama kama
wanyama huko kulikuwa na wanyama kama kuna fisi, hawa wanyama tu wadogo wadogo. Wengine tu tulikuwa tunastuliwa, oh, usitoke nje usiku, kuna
Ile inaitwa ndiva maji.
ya kumwagilia tu maji. Basi.
Lakini hiyo ilikuwa scam bwana. Unapata ati mzazi ni yeye anajifanya hiyo mnyama. Anakwambia usijui, oh, ukienda kupupu nje usiku ama kususu, sijui utaumwa na hiyo mnyama.
Usitoke nje.
Lakini yeye mwenyewe anakaa kwa dirisha, anaweka maji kwa mdomo, then anapuliza.
Ni mnyama. Anakumwagilia.
So unashtuka kwa nje. Kutoka hiyo siku sasa, wewe na kukojoa usiku umemalizana.
Hauwezi. Sasa hadi mimi nilikuwa nafikiria hiyo mnyama ya kumwagiliana maji inakuanga. So mimi nakwambia nilienda usiku. Nilirudi nikafaint, unaona?
Mbona?
Unacheza ile mbio nilitoka 3 kilometers. Nilisimama wakati nilifika, na sasa nilisimama kukakaa. Ile tu unaenda unaokota sweta hivi, bado uliacha, unarudi mbio, unaona?
But nimeunderstand kini. Niulize gani?
Gani?
Ndio maana siku hizi natembeanga pole pole.
Ah, niliona speed iliisha.
Kwa sababu maybe unakuwa na childhood trauma ile ya bana nilikimbia mpaka nikafaint. Sasa siku hizi hata wacha tu niishi.
Hadi sasa mimi siwezi kimbia.
Wacha tu niishi maisha yangu pole pole bila kusumbuliwa na mtu yeyote.
Pole pole, pole pole tu. Ah, kuna mtu anafanya
Na mtu yeyote. Mos mos life ni
Juu unacheza kukimbia 3 kilometers kwenda na kurudi, hiyo ni 6.
Lakini angalia kitu moja.
Manze.
Ukiwa mdogo like mtu msee alikuwa anaona like road ni big. So mi akinichapia 3 kilometers, mi na divide by 2. 1.5.
One and a half.
Juu barabara iko hivi.
Like ulikuwa unaona tu road ni refu kwa mdogo. Sasa uko mkubwa so unaona.
Oh, eh. Maybe by the way ina make sense.
Lakini bado
Mimi nayo najua sisi wote tushai get something that is called beating of the ear. Yaani mzazi anakutandika, anakunyorosha, eh? Mpaka nasikia wengine walikuwa nakanyangwa shingo, unasijui unafungwa, unawekwa kwa moshi juu. Like mpaka unashangaa wewe ulinizaa kwa nini? Eh? As in, hakuna mtoto anaandikanga ile appointment ati ya kuzaliwa, lakini unazaliwa, hujasema uzaliwe, unagongwa, unanyoroshwa, unahangiwa kwa moshi, sijui like wazazi wengine bana
Pamoja.
Pamoja.
wanakuanga ni kama as in, sijui walikosanga nini, walikosanga skill gani waingie military.
Smoking.
Unapata mzazi amekunyorosha mpaka unashangaa, si angesomea hata kama ni hiyo taekwondo. Eh?
Kio kitu mara moja tu.
Sasa mimi kila mtu hapa anatuchepea beating yake ya unajua hapa hakuna mtu ajichapa kwa mtu. Sasa mimi nilitumangwa shule na mzai. Ilikuwa saa 7. Nikaenda nikaingia sukari yangu. So nikitoka kwa duka, nikapata maboys wanacheza ball. Na mimi nilikuwa napenda ball nikiwa mdogo. I think that's why hata nilichukia ball. Mi ball sasa ni kuwatch pekee, kucheza zi.
Hapana.
Sasa nikaenda nikapata wasee wakicheza ball. Kaingia hapo hivyo ball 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 ball. Si nimekwambia nimetumwa saa 7. Ball ball hapa na pale ball ball, tukacheza ball. So kumaliza kucheza ball, kafika hapo masaa ya saa 10 hivi. Saa 9 saa 10. Unajua tumecheza ball na shift tumeenda game nyingine, ball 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 hivyo. Sasa ikafika saa 10 beshte yangu akatoka shule. Kaenda home. Sasa kufika kwa home akatumwa maziwa. Kaniambia aje, si ufanye aje, si unipeleke nikaendee maziwa. Nikampeleka maziwa, tukangoja maziwa ikakamuliwa. Maziwa kukamuliwa, tukarudi na beshte yangu te.
Tena.
Tukirudi na beshte, tuingie futa kidogo tuguzaguze kafuta, then tuishie. Tukaguza futa, tukaguza futa, tukaguza futa. Nilikuwa nimetuma sukari saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Sasa ni saa ngapi? 5. Nikacheza, nikacheza, nikacheza. Sasa nilikuwa hapo hivyo nikicheza, nikaona sister yangu ameniita kwa umbali. Akaniita.
Kuja.
Kaenda. Oh, sijui ulituma sukari saa ngapi? Ah. Unajua sasa of course siblings kuna ile umanga mnakuwa, wewe usiniambie sijui nionanga sijui ni mkubwa nini. Tukaishia. Tukaishia na yeye. Kaambia bishi yangu mimi nilikuwa nimepeleka vile maziwa si kisha sisi wote. Wacha nifike nyumbani my friend. Mzazi alinishika kama trophy. Trophy inashikangwa aje?
Hivi. Na mkono mbili.
Hivi. Lakini sasa inashikangwa wapi?
Kwa shingo.
Masikio.
Masikio.
Bana
Hapana,
mzae alinishika hivi. Masikio. Nikifika chini, masikio nilikuwa nasikia huku ni kama kuna waka moto.
Umepigwa pasi.
Moto ni Ama hapa ndipo nilitoa masikio kubwa.
Mm.
Eh? Bana,
Then inakaa fun. This time I notice.
bana nilinyoroshwa.
Mm.
Sasa nikashangaa. Saa wewe si unanichapa juu nimeenda mi nimeenda raha zangu, si ndio?
Mm.
Hii sukari ulikuwa umenituma, si ni ya raha zako pia?
Eh.
Mbona wewe hutaki ni enjoy raha zangu? Si nimeenda hapo hivyo, sijui ama like ama mimi naona like wazazi hawakukuwa fair enough. Hawaelewi that sisi ni watoto na kuna zile vitu pia tunataka,
Kuprioritize kuweza kwanza.
si ndio? Wewe ushaipata hiyo beating of the year?
Eh, mi kuchapa nayo.
Kama wewe ni wale watoto wazazi wenyu hawachapangi.
Katika baba.
Kababa sijui kamama.
Kababa kwa mimi, unaona? Mimi nakumbuka siku moja niliuza, huyu jamaa kununua machuma alikuja,
Wa scrap metal.
nikauza sufuria. Unaona?
Yeah.
Ukauliza ati niuliza umeuza pesa ngapi, unaona? Nikasema nimeuza hiyo sufuria zote zilikuwa hapo zimetoka ilikuwa 70 bob. Less than 70 hapo. 70 hapo hivi na range hapo. Na sasa ati sufuria imeharibika, unaona? Ile tu sufuria zenye hazitumikangi zilikuwa zimekuwa.
Ah, unashangaa hii.
Hadi tumiki
Eh, hii tumiki sijui tumetumia hii.
Hapa si niko na ngumu.
Hapa niko. Tena jamaa akasema na buy machuma.
kaswiti
Nikaenda nikamtolea hivi msumari imewekwa hapo mpya nikauza. Hiyo ndo siku ushaikanyangwa shingo vile ulikuwa unasema hapo.
Namza. Ni kama unajua kuku ukichinja unakanyangaga shingo.
Unaua.
Unakanyanga vizuri una ama mbuzi ama ng'ombe, eh?
Unakaa.
Sasa mzazi sasa ni yeye sasa amekukanyanga shingo, unashangaa kwani unataka kuniua?
Ile step na ati unaitwa hivi unaulizwa.
Eh?
Hebu kuja.
Kuja hapa, kuja, hebu kuja, ni kuna kitu nimekuletea.
Kuja hapa. Haya ngwe kwa mimi. Nilisikia tu hivyo nikajua nimekosea. Kuja. Nataka uniambie pahali sufuria zilienda na vitu zilikuwanga hapo. Ile kupita nilipita na before niongee nilikuwa chini.
Ni kama rugby chini.
Mm. Hai. Kuanguka nayo hadi sikuona, niliona mimi ile kitu nakumbukanga nilionea masaa ni mimi nilikuwa nimekaribia, then nikaona sakafu inapanda mbio, unaona?
Ni wewe sakafu. Unaona ni kama inapanda.
Niliona imepanda mbio hivi, kustukia niko chini, unaona?
Ukakis ufro.
Nikaikisa hapo hapo, nilikanyagwa. Jirani ni wao walikuja wakasema
Usiue mtoto.
ni hivyo ni hivyo, amesikia, unaona? Na mimi kutoka hapo sijawahi kosea. Ah, hiyo nayo ilikuwa ni ile tu ya mwisho.
Ulipata discipline. Sasa ukuwa mdogo, sasa hizo pesa zilikuwa za nini hadi wewe uone huku unachapiwa bure?
70 bob. 70 bob.
Seven, yeah.
70 nayo kitambo ilikuwa pesa.
70 bob ungenunua kale ka juice joli kalikuwa inaitwaje? Kale ka tunaweka kwa maji. Kazi hiyo kani.
Kajuice cola.
Eh, unaweka na maji hivi
Eh.
5 bob.
5 bob. Ununue, tuseme ununue gumu. Upitie hapo kwa mori wako wadogo dogo. Kila mtu mpe 555, unaona?
But nayo kitambo kulikuwa na aka kaufala ka ukuwa mdogo na upate maybe hata kama umeuza, okay, unajua tukiwa wadogo kuna zile maybe uko na tusungura twako tukuku hivi, maybe umeenda hapo hivyo neighbor akakupea kakazi ukamfanyia akakupea do, ama ukaiba do za mzazi.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa na uko na pesa, hizi do zilikuwa zinakupea stress hadi before. Unajua kama saa hii sisi kupata do inakuanga stress, kuzitumia ikuangi stress.
Yeah. Yeah, kutumia hiyo.
Juu hadi saa hii nikupee 10K saa hii, by the next one hour hauna kitu, unaona?
Yeah. Mm.
Basa tukiwa watoto kuget hiyo do ilikuwa ngumu, na pia kuspend hii do ilikuwa ngumu, kwa sababu number one, ukuwa na pesa uende kwa center yenye iko karibu na kwenyu, upatikane umetumia pesa, sijui ulikuwa unanunua nini, unanunua nini, unanunua nini, unanunua nini, hakutakosa watu wawili ama watatu wenye wataenda nyumbani, oh, sijui niliona mtoto wako, sijui ni kama
Ngumu sana. Eh, MCU.
amekuwa MCA, anaenda akispoil watoto, akispoil watoto, akispoil watoto. So ukipata do kama niseme ni rwabe hivi, unaipangia strategy, unakaa chini unaifanyia calculation, unakaa chini unasema hii do, aha, tabuy nini na nini na nini na nini, nahitaji hii na hii na hii.
Mm. Mm.
Sasa hapa unaidivide, sema sasa first chwani, hiyo chwani naenda nayo maybe Sunday moja, unachukua mamurio kaa watatu hivi, mnaishia huyu unambuyia hii, unambuyia hii, unambuyia hii, unambuyia hii, mnakula kula pesa. Ukibuy saa urudi nayo nyumbani, hiyo ni vita. Saa ulitoa wapi?
Ah, huwezi vaa sana. Ulitoa wapi sana?
Nguo ulitoa wapi? So hapa ni kumaliza na tumbo.
Eh, tumbo.
Ukienda kwa hoteli Ujaziwe sahani yote, lazima mzazi afikishiwe story. So hapa 10, hapa 10, hapo 10, hapo 30, hapo mbao. As in na circulate na si shopping center iko karibu na kwenye niko mbali kidogo.
Uspendi kidogo.
As in ndivyo hii pesa ujue imeisha, imeisha, imeisha until ile pesa itaisha. Mpaka as in nikaona as in ukiwa mtoto, as in pesa inakupea stress kumaliza kuliko venye hata ilikupea stress ukipa. Sasa na wewe beating of the year ulipata gani?
Haishi.
Mi yangu ilikuwa, mi nilikuwa like naharibu, inaitwaje? Ma remotes. So like unapata nachukua remote na dip kwa maji. Natoa haiwork. So ilifanyika for almost mara kama nne hivi.
Na ni kama ulikuwa mtoto mjinga sana.
Ai.
Sasa remote ulikuwa unaweka kwa maji ifanye nini?
Kuosha.
Na kuosha ndivyo.
Kuosha ilikuwa safi.
Imekuwa chafu.
Okay, so acha tuende hiyo story. So like ya mwisho sana niliharibu remote ilikuwa hivi usiku hivi tu. Bado mzee hajatoka kazi. Katoka kazi kakuja. Akuja akapata remote haifanyi kazi. Akaambiwa ni na mamangu ni mimi.
Ni wewe.
Mimi na niko wapi? Kwa kitanda nimelala. Ushafanyiwa vita. Ushafanyiwa vita.
Ila kutolewa kwa bed.
Yaani vita inakukujia. Yaani umelala tu vizuri hivi. Unasikia tu cha. Sasa ilikuwa like double decker. Sababu tulikuwa tu wengi unacheki. Nikapata hapo juu. Kucha pamoja hivi. Na naamka zangarada kumeenda aje? Kama ni kweli niamkia wapi? Nikatoka chini. Nikaenda chini ya bed. Sasa ni mzee amenikujia. Mzee nayo ilikuwa wazi kwa sababu yeye hakuwa ule msee like kwa kupigana unacheki. Maisha kuja ujue wewe umefanya makosa kubwa sana. Nikaenda saa chini ya bed.
Huyo anaitwa time ni kama wakati Kenya inaitishanga usaidizi from huko countries za huko majuu. As in tunataka saa yenyewe hii vita imetushinda, kuja utusaidie.
Kuja
Bas, sasa ndio hiyo sasa mzae. Mimi naye nikaona mimi mzee nikaenda chini ya bed. Sasa nitabodeka. So like mzee kwa hii side, mzee akiwa hii side, mimi niko hii side. Anavuta bed hivi. Akivuta bed hivi alifanya ikakuwa place katikati. So akikuja hii side navuka side hii. Akikuja hii side navuka side hii. What? Sikatai hiyo siku, yes nilijaribu, lakini ile kuundwa niliundwa. What? Hadi like kutoka hiyo siku like niliacha karibu ma remote, nadhani ilifanya nifikirie somehow unacheki. Eh.
Na nimenotice huyu ndo ameongelea story na remote, sisi wawili hatujaongelea story na remote. Of course ni kama kwetu hakukuwa na TV kitambo.
remote. Eh. Remote nimeona sahi. Jana tu.
Sisi ndo wenye tulikuwa tunaenda kwa maanti na maanko kuona tu remote. Mara tu kwa anti yako kuona remote, TV, TV umewekewa news hapo na huwezi toa kwa sababu hujui kutumia remote.
Ona remote. Nini nini? Hadi sijui kuoperate remote.
Eh?
Eh?
Unaona katoto kadogo kanasa kana operate remote unashangaa ulisomea hii wapi?
Mm?
My friend, eh?
Umefanya aje?
Umefanya aje ndo hii kanini? Hmm?
Ah,
Then hao watoto kwa sababu sisi venye tulikuwa tumeachiliwa na wazazi wetu mpaka unapata tumbo inakaa hivi unaguruma tumbo.
Mm. Eh.
Unasema, how can you do that? Katoto kadogo kanaongea English. Wewe mwenyewe ngoso hujai jua kuongea.
Eh.
Eh? Unaongea ngoso the first time ukiwa class 4.
Class one.
Yenyewe sisi yenyewe
Wakati monitor ilikuwa nini? Introduce kwa shule.
si ndio? Eh? Sasa mimi mine was worse kwa sababu imagine kupewa hiyo monto kwa sababu ya kuongea, kwa sababu ati ndivyo uongee Kiswahili.
Mm.
Si hata English, Kiswahili tu because shule ni mother tongue, mother tongue, mother tongue.
Kiswahili. Si ndio?
Si wewe ni mtu mkubwa. Unapata hata jamaa kubwa ndio hiyo time actually majamaa wa class 8 walikuwa majamaa wakubwa wa baba. Sasa unapata jamaa ako na hata familia lakini ako class 8. Hmm?
Yeah.
Unapata ati baba mkubwa hivyo pia anaongea mother tongue, hajui Kiswahili. Anapewa monto juu ya kuongea Kiswahili.
Lakini unajua uzuri shule yetu angepewa mtu kwa ukiweka kama ni jina ya Kiswahili weka ES ilikuwa inakuwa Kizungu.
bas,
Aje sasa?
Eh?
hiyo ndio ilikuwa technique.
Ulikuwa unaweka twendes. Unaona ukiweka hiyo kumaliza hivyo. Hiyo ni Kizungu.
Enyewe mlikuwanga wajinga sana.
Wallahi, twende.
Like hiyo umeconvert ikakuwa Kizungu tu direct.
Eh? Kizungu, eh.
Hakuna ati hiyo nini hapa huwezi nipea moto, unaona? Like yani tu tulilearn hizo juu vitu mingi.
Mlilearn the hard way.
Eh, vitu
Lakini ishai kubackfire.
ilikuwa ina backfire. Lakini hapo unajiteteanga ile like hadi unakuwa hadi mpole unasema hii ni Kizungu, unaona?
Pana.
Lakini walai hiyo story.
Yes, unajua. Unamwambia hadi hajui.
Tuendes, make twendes kizungu.
Si it is twendes.
Twende.
Twendes. Aya ya.
Ama leo tuulize ChatGPT twendes ama twendes ni kizungu. Like sasa unaona hiyo story ya Monto. Unapata kuna hawa majamaa sijui walikuwa wapuzi. Walikuwa majamaa wajinga sana. Jamaa ako na Monto. So yeye anaweza ongea venye
Yeah. By the way,
Bas.
anataka.
ukivaa hiyo unakuwa wewe ndo ni CEO.
Sasa jamaa ako hapo hivyo. Jamaa si mmeambiwa msiongee Kiswahili ama mmeambiwa msiongee mother tongue. So jamaa ako hapo hivyo. Anakuchapia story, anakuchapia story, anakuchapia story. Oh, sijui nilikuwa nakwambia twende sijui nini, oh nini, oh nini. Au unamwambia ati twende wapi?
Bas, kwisha.
Shika.
Ndio uko nayo.
Unapewa cheo.
Unapewa chukua hiyo kanzu, uvae vae, uende next.
Chukua. Eh.
Kila majamaa walikuwa wapuzi sana bwana.
Walikuwa wapuuzi.
Hadi ile wasi wakati acha na hii monto ya kuvaa hapa ilikuwa introduced. Kuna wakati ya gunia ilikuja ilikuwa introduced.
Si yangu ndo tunasema.
Hiyo ya kuvaa sijui
Bana.
Kwanza
hiyo na
Unakaa mchawi.
kuna ingine ilikuwa inaogopa. Unajua sisi tuko na gunia. Kuna gunia class 1, class 2, class 3. Nadhani ya class yetu ilikuwa gunia cement, unaona? Simba cement ingine hadi ukigeuka hivi inaweza kukata shingo.
Si ndio?
Design imekauka unaweza tani hivi ikukate shingo, unaona? Like yeah. Then imeongezwa huku chini. Haikuwa like ukisimama hiyo monto lazima ingefika chini ya short.
Kwa magoti.
Chini ya short hapo.
Tulikuwa wafupi by the way.
Like ilikuwa tu mbaya.
Torture.
Lakini hiyo ilikuwa tu una run.
Wacha ingine tu.
Sasa by the way mi naona it was good kwa sababu kama sahii unaona like ka sahii maybe ka singejua hiyo Kiswahili ama hiyo ngoso, hatungekuwa tuna communicate sahii because we talk different local languages.
Na scout hadi ukikumbuka shule. By the way.
But maybe saa kama ningekaa huko ushago, ingeseka kwa sababu kuna mtu anaweza ongea na yeye.
Hakuna mtu
But sasa hii at least nahitaji hiyo ngoso, hiyo Kiswahili kuongea with one another.
mwingine watu.
Wewe ilikuwa affect ama ulikuwa namna gani?
Mi by the way mi naona like si mi like siko sure, lakini naweza kuilimess na mentality yetu, like si mentality inaitwaje?
Vibaya sana.
For me, I think hiyo kitu ni kama ni ukoloni mambo leo. Hakuna vile unaweza chapwa na mwalimu kwa sababu ya kuongea lugha yako ya mama. As in, anakuchapa ndivyo ufake.
By the way,
Mimi niko chapa cha kuongea Kiswahili, sikuwahi jua ati mother tongue. Sijui mother tongue.
Sasa sisi tulikuwa tunachapwa kwa sababu ya kuongea mother tongue.
mother tongue.
Unachapa?
Lakini hadi wenyewe shule yetu hawakuwa nini, wangefaa kutuchapa. Juu kama nilikuwa naambiwa kama ni kiti, kwanza wananiambia na mother tongue, wanaambia hii ndo chair. Unaona? So mimi siwezi kumbuka chair, nakumbuka yenye aliniambia hii ndo chair. Unaona?
Ile by the way tulikuwa na ile kangoma kwetu, tulikuwa na kangoma tulikuwa tunaimba sijui ticha ni mwalimu, chair ni gĩtĩ, window ni dirisha, arm ni guoko.
Si unaona? Bas, wanakwambia ehe.
Sasa ona unasomeshwa na
Huwezi kumbuka kitu kikwetu.
hiyo lugha ya kwenyu. Then bado huu msee pia anataka uongee hiyo. As in, ni kama saa hii unakuja unachapa mtu, as in, unachapa mtu a fake.
Ah, si vizuri.
Like na kuchapa ndivyo ukuwe mzungu.
Haiwezi.
Uache kuongea lugha yako ya ma.
Ya mama.
But I think maybe it's helped us in one way or another, but anyway, we learned.
Lakini mi kuna before useme hivyo, kuna kitu mimi naona ingefaa kumaliziwa enzi zetu. Scout ya Raima. Ilikuwa kitu mbaya.
Mbona?
Scout kuna wakati mtachapwa, yani sijui ulikuwa wasemaje, then unasikia attack. Ni unakujiwa. Sijui aya, iko inasema scout something. Hapo kukaa ulikuwa umekosea, ni unapatwa. So unajua hii ni ile wenye walienda nini inaitwa private, hawezi jua hii kitu. Hii akibaki hii class nini? Scouting walikuwa wengine unapigwa kama mwizi lakini hujakosea, unaona? Hatufai kusema kitu ya scout, hufai kuambia mtu mwenye si scout, unaona? Na watu hadi wanaanza kufuatanga hivi nyuma, wagoje usikie uliambia huyu. Vita hapo.
Wajue mambo kama wewe unakuwa msaliti. Then kuna hii upuzi ingine, ya ulikuwa unapata sijui mkoa Raima mnaangusha bendera. Ati mna change sijui uniform. Sasa hiyo ilikuwa ya nini sasa?
Hadi mimi sijui.
Wacha viewers wetu watuambie kuangusha bendera ati mna change uniform, because mi sijui actually meaning yake ni gani. Wacha viewers wetu watuambie hiyo kuangusha bendera na mascout wenye wako hapo hivyo, ama maybe mapolisi wenye wanatuwatch.
Na ma scouts
Why mbona ati uniform inachenjiwa time yenye bendera inaanguka?
ya bendera.
Yes, it is disrespect to the country, but tujue ni reason kubwa ni Ni gani.
Ni nini?
Anyway, it was nice having you here. We go by the name @the_caretaker. Please like, subscribe, share and comment to our videos. Asante sana. Bye.